Mimi na wewe, lakini Mungu ametuacha kwa rehema zake na huruma zake ambazo ameziachilia juu ya maisha yetu, ameziachilia juu ya maisha yetu na namna zote ambazo tunaishi ama tunaendena. Na waambiaga watu kadhaa kwamba ni vyema ujue kwamba popote ambapo unakuwa unanisikia, sijakusudia nikukere, ila nimekusudia nikubariki, maana yake ujisikie vizuri. Na kwa sababu ninachojua ni kwamba tunakumbushana maneno ya ubinadamu kabisa, ya utu kabisa, kwa sababu ninachojua ni kwamba sheria za Mungu hazikuwekwa kwa ajili ya kumkomoa mwanadamu. Sheria za Mungu na maagizo ya Mungu yaliwekwa ama Mungu aliyaweka ili mwanadamu aishi katika njia ambayo hatapata hasara kwa namna yote ile. Ndio maana yeye mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya anasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Anasema nikuongozaye kwenye njia ikupasayo. Na kama aliweka sheria, manake hawa watu ama wanadamu kuna wakati ambao waliishi kiolela bila kukaa kwenye sheria fulani. Ndio maana hiyo sheria ikapata kwako ama ikapata kutokea. Hasa yeye mwenyewe ndio maana akaweka mfumo wa wanadamu ama watu ambao wanatakiwa kuishi. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla haijakaribia miaka ama siku ambazo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika siku hizo. Anasema mkumbuke Muumba wako. Maanake kama amesema mkumbuke Muumba wako, maanake ye mwenyewe aliandika kwamba mwanadamu katika kuishi kwake anajua ama moyo wako unatambua kwamba pamoja na kwamba naishi hivi, lakini bado ipo mamlaka ambayo iko juu, ambayo itwayo Mungu, ambayo iko juu ya mamlaka zote za dunia ama mamlaka zote za ulimwengu. Akasema mkumbuke, na anaposema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, haina maana kwamba anaongea na vijana peke yao ama anaongea na vijana peke yao, lakini hapa anaongea na mtu yoyote yule. Lakini alitumia kipindi cha ujana kwa lugha kwamba mkumbuke Muumba wako, kipindi ambacho unaweza ukawa upo vizuri, kipindi ambacho unaweza ukawa upo mzima, uko salama, unaona ni kama hauna shida yoyote. Akasema mkumbuke, anasema kabla hazijakaribia nyakati mbaya ambazo huenda katika siku hii nitakavyozifikia nyakati mbaya hizo, huenda zitakuwa na namna ya kunifurahisha sana, lakini zile nyakati ambazo zitakavyokuja itatokana na mimi kipindi ambacho nilikuwa nipo vizuri, nipo salama, ni mzima afya, niko hai, sina shida yoyote. Kile kipindi nilikitumiaje? Ni vyema tujue kwamba mara nyingi kuna watu ambao wanasema kwamba kesho inatengenezwa na kesho, lakini mimi nasema kwamba kesho inatengenezwa na leo nafanya nini. Ndio maana watu wote ambao walitumia jana yao vizuri, juzi yao vizuri, basi na wakati mwingi uliopita vizuri, huenda leo wana wakati mwingi wa baraka. Na hata watu wazima ambao ni wazee wetu kwa sasa hivi, ni wakina bibi, ni wakina mama, wana wakati walionao, wana wakati wa kujifurahia sana, iwapo kipindi cha nyuma waliweza kukitumia vizuri. Hasa naona kwamba sema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Na kama nilivyosema kwamba anaposema siku za ujana wako ina maana kwamba anaongea na vijana peke yao, maana yake anaongea na mtu yeyote yule, alimadamu yuko vizuri ama yuko hai. Anasema mkumbuke kabla hazijakaribia. Anaposema kwamba mkumbuke, maana yake anasema mkumbuke Muumba wako, maana yake kama hautafanya hivyo, kama hautamkumbuka Muumba wako kwa matendo yako, kwa njia zako, maana yake hata yeye mwenyewe kipindi cha tabu yako, kipindi cha shida yako, kipindi cha mateso yako, na yeye mwenyewe hata kukumbuka. Kwa sababu ni kwamba kama vile ambavyo maandiko na Biblia imesema kwamba maana pandacho mtu ndicho atakachokivuna, ndicho anachotakiwa akivune. Maanake kama sitafanya maamuzi ama kuishi maisha ambayo ya kumhofu Mungu na kuishi kukaa katika sheria zake na amri zake, maanake basi ule wakati mbaya ni kama utanijia tu, na kama utanijia kipindi, kama utanijia Wakati ambao nitakuwa bado sijafanya maamuzi sahihi ya kumwelekea Mungu ama ya kumcha Mungu, manake ule wakati ama kile kipindi kinaweza kikaa kibaya sana. Kama nilivyosema kwamba kwa kuwa mwanadamu, maandiko yanasema kwamba panacho mtu ndicho atakachovuna. Ukimsahau Mungu, hasa kumkumbuka Mungu ni nini? Maana yake kumkumbuka Mungu ni mwanadamu kuishi katika sheria za Mungu, kuishi katika amri ya Mungu, kuishi maisha ambayo anajua ama anatambua kwamba ajue kwamba wakati wote anaweza akaondoka duniani, kwa sababu sisi kama sisi hatujui wakati ujao mbeleni, ila anayejua ni Mungu peke yake. Na huenda wale wote ambao walitangulia mbele za haki, haina maana kwamba wenyewe walijua wataishia pale, walijua kwamba wataendelea kuishi hata kama ni kweli watakuja kuondoka, lakini sio pale. Lakini wakajikuta mwisho wa siku wamefikia pale ama wamefikia kwenye ile eneo. Sasa kufikia kwenye ile eneo itatokana sana wewe, kwa sababu nje na maisha haya ambayo tunaishi duniani kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Japokuwa maisha yale ya umilele mara nyingi yenyewe yatategemea na ulipokuwa hai, ulipokuwa duniani, ulikuwa unaishije, ulikuwa na tabia gani, ulikuwa kwenye njia gani, ulikuwa kwenye ramani gani, ulikuwa na uhusiano gani wa kimungu, ulifanya nini, uliishije. Hasa matendo yako yale ambayo ulikuwa nayo ulipokuwa duniani, kama maandiko yanavyosema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Anasema maana matendo yao yafuatana nao. Maana kama yalikuwa mema, basi matendo mema ama matendo mazuri yale waliyofanya waliyotenda yataambatana nao, na kama ni mabaya waliyofanya waliyotenda, basi yale mabaya waliyofanya waliyotenda yataambatana pamoja nao. Lakini vyema tujue kwamba pamoja na kwamba bado maisha, bado mwanadamu baada ya kufa na kile ambacho kitwacho ni jehanamu ya moto, lakini mara nyingi tunasema dhambi ni mbaya kwa sababu, si kwa sababu inaitwa dhambi, lakini kwa sababu inaitwa kwa sababu ya madhara yatokanayo na dhambi. Ni kwa hiyo tunachojua ni kwamba watu wote ambao wafanyao mabaya, watendao dhambi, watahukumiwa, na kila mtu atahukumiwa sana matendo yake sawa na njia yake ambayo alikuwa nayo. Lakini pamoja nao ni vyema tujue ni kwamba ubaya dhambi sio kwa sababu inaitwa dhambi, lakini ubaya dhambi ni madhara yatokanayo na dhambi, na yatokanayo na dhambi. Baada ya kufanya kile ambacho unakiona ni kama burudani, kujisikia vizuri, baada hapo kitendea nini? Sasa anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku ambazo utakuwa hai, utakuwa mzima, utakuwa na nguvu, na mwenyewe kama utafanya hivyo, na mwenyewe anaweza kukukumbuka wakati fulani ujao ama kipindi kijacho mbeleni. Fanya maamuzi sahihi, kwa sababu maisha ni leo, maisha sio kesho, na kesho ama wakati ujao unatengenezwa na leo. Maanake kama leo yangu nitakuwa nimetumia vibaya, nimeishi vibaya, basi automatically wakati wangu ujao unaweza ukawa mbaya na walana. Niwaambie vijana wenzangu kwamba ni vyema tujue kwamba wakati wa kutengeneza maisha yetu bora ya baadaye ama wakati ujao ni wakati wa sasa, ni wakati wa sasa ama ni hivi sasa. Kwa sababu maisha yetu ni vyema tujue kwamba yapo mikononi mwa Mungu, na uhai tulionao ama tuliopewa ni kama zawadi. Na kama zawadi ambayo kama Mungu ametupa uhai kama zawadi, basi zawadi inaweza ikapotea wakati wowote. Kama ni zawadi, basi ni kitu ambacho Mungu ametupa ili tujitathmini njia zetu, matendo yetu, maisha yetu, tujue kwamba pamoja na yote bado mwanadamu ana mwisho wake. Hakuna hata mzee aliwahi kuwa kijana, aliwahi kuwa popote pale. Lakini kwa nini? Kwa sababu amefikia pale, lakini kwa sababu wakati tulionao haupo mikononi mwetu au haumo chini ya amri yetu. Watu wa Mungu, tunakumbushana maneno ya Mungu, maneno ya binadamu kabisa. Ninachojua ni kwamba sijaongea maneno ya dini fulani, lakini naongelea kwa habari ya mwanadamu aache njia yake mbaya isiyofaa. Maanake kama ni kijana aache umalaya, maanake tabia yote chafu mbaya aache, kwa sababu Mungu ni matendo mema, ama Mungu ni jambo jema ambalo unaweza kuwa unalifanya ama uliotakiwa kulifanya. Maanake mtu yote aache njia yake mbaya, aache njia yake mbaya, aifuate injili njema. Unasema inawezekanaje, nawezaje? Na kwambia inawezekana, kwa sababu tunaweza Mungu, tunaweza kwa msaada wa neno la Mungu.
Tupo vijana ambao tulikuwa malaya, lakini kwa neno la Mungu tuliweza kusaidika na kupona. Haitupona mpaka leo, mpaka leo tangu tuokoke. Hakuna kamwanamke kokote kagua simu yangu au ameingia popote pale. Hauwezi wakuta meseji ya utata kwenye simu yangu, hauwezi wakuta picha za utata kwenye simu yangu. Hata ukiingia kama unaijua kuitumia vizuri mitandao, ingia mitandaoni momote ambamo unakuwa naingia, hauwezi wakuta research mbaya. Research mbaya. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ama mtu kumcha Mungu, kumwelekea Mungu, maana yake ni kuacha yaliyo mabaya, kuacha yaliyo mabaya, kuacha njia zake mbaya. Tuko watu ambao tuishi maisha ya dhambi kama hayo. Nawaambia hata vijana nyie kwamba mnatakiwa kubadilika njia zenu na tabia zenu. Ni vyema mjue maandiko yanasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, bali hakuna, maana yake hakuna jambo lolote ambalo unaweza kuwa unalifanya sasa ama unalitenda sasa ambalo litakuwa jipya. Kuna watu ambao waliishi kama wewe, walifanya mambo kama unayoyafanya wewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba yaliandikwa yale yote ambayo yaliandikwa kwenye maandiko kwenye Biblia. Anasema yaliandikwa mema na mabaya. Kama yaliandikwa mabaya, yaliandikwa basi kwa ajili ya kunionya mimi na wewe kwamba tusifanye hayo. Lakini kama yaliandikwa mema, basi yaliandikwa kwa ajili ya kunihamasisha mimi na wewe kwamba tufanye mema, tuishi katika hivyo. Watu wa Mungu, tumepewa kuishi kwa muda, tumepewa uhai wetu ni kwa kitambo. Hao wenzetu ambao wametangulia kama spika bunge ambaye amepita, ambaye hakujua, na ukifuatilia kwenye asema ni kama baada ya siku moja mbili hivi ametoka kuchukua si fomu ya ubunge, kugombea ubunge, vitu kama hivyo, lakini leo hayupo. Lakini yeye mwenyewe alifanya vile akijua kwamba ataendelea kuishi, lakini bado hajapewa nafasi, bado hajaweza kufikia leo. Lakini ina maana kwamba alipenda, lakini ina maana kwamba alipenda kuishia pale, alipenda bado endelee, ndio maana akachukua fomu ya ubunge sijui ili agombee tena, lakini hajaweza kufikia siku ya leo. Watu wa Mungu, ya kwangu ni hayo, lakini wewe mjue kwamba neno la Mungu siku zote nitakupa. Neno la Mungu siku zote ni maonyo ya kunionya mimi kwamba niache njia mbaya ama nielekee njia sahihi. Tumepewa kuishi kwa muda, uhai wetu ni kwa muda, uzima tulionao ni kwa muda.